Anaongelea nini?
Mada ya kwanza Dani inasema, je, pombe huleta umaskini ndani ya familia?
Bwana, hii mada wakati tunaipanga ni kitu ambacho kinagusa familia nyingi, kinagusa tamaduni nyingi.
Sana.
Tukawa tunajiuliza asubuhi wakati tunafanya hii briefing yetu, tukasema inakuwaje kwamba kila tamaduni kuna aina fulani ya pombe.
Kweli. Lazima.
Wachina wana pombe zao, Wamasai wana pombe zao, kila kabila Tanzania lina pombe zao, Wagogo.
Wagogo, Wachaga,
Ukienda wazungu nao wana mashoto, Warusi wana mawhiski, si mavodka, Waingereza wana mapombe yao, wana mabia, si makal manini hayo mapombe yao.
Wajerumani, Bia, exactly.
So kila tamaduni historia. Ukienda kwa watu wa zamani huko wa Uarabuni sijui, lakini sijui huko, lakini sehemu nyingi wana pombe.
Hata mimi hata mimi sielewi.
So tukasema je, pombe inaleta umaskini kwenye familia? Kwa hiyo tunataka kujadili masuala hayo. Mama, pombe ni nini kwanza?
Yaani kwangu mimi pombe ninavyoelewa, yaani kama ni kilevi ambapo mtu akinywa kidogo kinamchanganya akili.
Naam.
Pombe ni kinywaji ambacho mtu yoyote husika anayependa anaweza akatumia, lakini inaleta madhara ndani ya familia.
Wewe unakunywa, unatumia pombe?
Mimi situmii pombe. Nilikuwa natumia hapo awali lakini niliacha baada ya kuona inaniletea madhara.
Kila tamaduni ina pombe. Kwa nini unadhani? Kwa nini hata pombe ipo?
Pombe kwanza ilikuwa ni mpango wa Mungu kwa sababu hata tukiangalia katika nani maandiko tangu yani manabii yani walikuwa wanatumia pombe, lakini nani pombe ilikuwa inatumika yani miaka ilikuwa yani haina nani madhara, lakini nani baadaye watu yani wanadamu walivyoipindua yani kuonekana nani kinyume. Wewe na Mungu aka nani akaizuia na akasema na atakayetumia nani pombe yote ni dhambi tayari yani shana yani alishaona mtu anaweza kumjenga nani akili ambayo si, kwa sababu tunavyoona sasa hivi mtu anaweza kaamka nani asubuhi anajimia kwenye nani pombe, kwa maana hata nani kazi zile yani za kitaifa, na hata kama alikuwa na familia basi hata akumbuki kuacha hela.
Ni dhambi, ni kosa.
Kwa hiyo yani kwa hiyo ni yani ni
Alafu hatimaye umaskini unakuja. Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Tunachoangalia ni je, pombe inasababisha vipi umaskini kwenye familia. Tumejaribu kutrace kama tunasho runinga yako, kwa nini tamaduni, I mean, Waafrika, wazungu, Wachina wote wana tamaduni ya kuwa na pombe kihistoria, na je inasaidia nini? Kwa nini ipo, na je inatuaffect vipi kwenye maisha kiasilia? Kwa hiyo tunaongea na Tanzania. Osazi, tuambie kimtazamo wako, kwa nini tamaduni zina pombe na je inaleta vipi umaskini?
Kwanza kabisa pombe madhara yake ni makubwa, na kama pombe madhara yake ni makubwa, Mwenyezi Mungu alikemea sana kuhusu swala la pombe, kuanzia mnywaji, mtengenezaji, msambazaji na muuzaji, wote hao.
Wote hao. Basi hebu tuangalie kale ka segment ketu Tuma. Tunapojadili swala kwenye Minibuzz, hatutaki kuacha tu majadiliano tuongee.
Juu kweli.
Tunajaribu kuzama ndani kidogo. Hebu tuzame ndani tuone ili swala la pombe, tusikie watu wataalamu, tuone mifano, alafu turudi kuongea na Watanzania.
Je, mnadhani umaskini unasababisha ulevi?
Kwa mtazamo wangu sidhani kama umaskini unasababisha ulevi.
Kwa nini?
Kwa sababu kama mimi ni maskini, ina maana siwezi ku afford sasa kuzipata hizo alcohol, si ndio? Kwa hiyo sitaweza kuwa mlevi. Kwangu mimi nadhani pesa ndio inasababisha ulevi.
Mfano, Biblia inasema kwamba ulevi au mvinyo ni mchumi mdanganyifu. Kwa hiyo utakavyokuwa unachuma pesa zako, moja kwa moja utakuwa unakimbilia tu kwamba ngoja niende baa.
Unaingiza 20,000 kwa siku, alafu unatumia shilingi 18,000. Kwa maana utakayohifadhi ni shilingi 20,000, ni shilingi 2,000 katika akiba yako. Sasa kama unaweza kuhifadhi shilingi 2,000 na kutumia shilingi 18,000, kwa ni lazima utapelekea kuwa maskini, kwa sababu unachokihifadhi ni kichache kuliko unachokitumia.
Wewe je, kwa upande wako?
Kwa upande wangu hata mimi inanipelekea hivyo.
Kwa sasa situmii pombe. Before kilichonipelekea kuenda kwamba nijaribu pombe, moja, marafiki. Marafiki ukweli, kuna rafiki mzuri na kuna rafiki mbaya. Rafiki anaweza akakufundisha kabisa, akakwambia bwana Edward, hiki kizuri, sawa. Na huyo huyo rafiki utakapokuwa unajaribu kunywa pombe, atakuwa amekushawishi kunywa pombe, aidha familia zingine tunazoishi nazo.
The first time nilijaribu nikaona inaishindwa kwa sababu ilikuwa ni kali, sio? Lakini mwisho wa siku nikarudia na kurudia, nikaona inaanza kuizoea.
So nikawa na mimi niko huko sasa kwenye kunywa pombe. Then nilivyokuwa niko chuo, sababu unajua mazingira ya chuo unakuwa uko huru sana, alafu boom, sio? Mimi before unakuwa hujazoea kukushika hela, eh? Unakuwa uko nyumbani unategemea mpaka upewe na baba, anachukua hela labda 1000, 2000, 3000. Sasa mwisho wa siku inakuwa ni ya kwangu, umeona? Mimi ndo naweza nikaipangia budget.
Wanafunzi wengi wa chuo wanalalamika serikali inawapa pesa kidogo, lakini kwa ndugu yangu amegusia boom, wanadai hela kidogo, lakini nenda chuo pale chakula wanakula cha shilingi 1000, lakini mimi mtaani huku chakula kabisa nataka nile standard 3000. Kwa hiyo unamuona bajeti yake nyingi inapelekwa kwenye nini? Kwenye pombe. Sasa hapo ndio uone sasa kwamba pombe athari zake, moja, umaskini. Licha ya hivyo tu kuna ukimwi, utaambulia magonjwa ya ukimwi. Kwa sababu gani? Huko huko ndo naenda kukutana na changudoa.
Ushauri wenu ni nini kuhusu kwa watu wale ambao wanatumia pombe?
Urafiki mbaya, chunga kabisa, utakupeleka kwenye tabia yoyote ile ambayo hauipendi au unaipenda, ni urafiki.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumeibuka baada ya kuzama ndani na kujaribu kukupa undani wa hili swala.
Yeah.
Tumeona watu wakitoa mitazamo yao, wakitoa experiences zao, na tumeongea nao pale
Yaani ongea naye, kuna huyo mmoja alikuwa anakunywa lakini sasa ameacha kwa sababu alikuwa anajua madhara yake, na huyu mwingine yuko katikati ya kuacha.
na kuendelea. Kuna takwimu kidogo, hebu wape statistics.
Kuna takwimu inasema kwamba huko Costa Rica 30% yani 30% ya ulevi inasababisha kutokuwa productive.
Kutokuwa productive, yani utoro.
Yeah.
30%. Costa Rica ni nchi huko South America, huko kwa Amerika ya Kusini, ambapo 30% ya utoro.
Yeah.
Yani ukifika ukiuliza kwa nini watu katika watu 10, kwa nini watu wamechelewa hawajaja kazini, watatu watakuwa kwa sababu wamelewa.
Inasemekana kwamba 40% ajali zinazotokana barabarani inatokana na ulevi.
Sasa ukilewa, ukipata ajali, ukigonga, utabidi utumie hela kutengeneza, umaskini unaongezeka. Ulevi au unywaji wa pombe, labda sisi tuseme unywaji tu wa pombe unaleta umaskini.
Mimi nahisi kwamba kuleta umaskini ni kuingia katika kiwango ambacho kinakuwa tofauti na kipato chako.
Kwa mfano mimi nilivyokuwa nakunywa, naweza nikaondoka nikaenda baa, labda nimedhamiria kunywa bia moja au mbili, lakini kadiri nitakavyozidi kuendelea pale, unakuta nazidi kuagiza nyingine.
Yeah.
Naweza nikawakuta marafiki pale, nikawanunulia, kwa kile nilichokipanga tayari kinaondoka.
Kwa siku ulikuwa unatumia kama kiasi gani?
Kwa siku unaweza ukatumia labda 20,000, 30,000.
Kwa siku?
Pombe ukiendekeza sana inakuwa ina madhara yake.
Kuiendekeza ndo kivipi hivyo? Nini niambie?
Kuiendekeza yani unakunywa kupitiliza.
Kwa kunywa bia moja kila siku ni mzuri.
Unaweza ukanywa bia moja kila siku unaonja, nafika kipindi unakuwa unatamani tu ngoja niende baa nikanywe bia. Sasa unajikuta kila siku mahesabu yako yanaishia kwenye nini? Kwenye pombe.
Unakuta familia zinateseka majumbani, baba yuko kilabu huko anakunywa, hakumbuki tena mambo ya familia.
Wote tunaongelea hapa wanaume, wanaume. Hivi ni wanaume pekee yao ndio wanaokunywa zaidi kuliko wanawake?
Asilimia kubwa ni wanaume ndio wanapenda kwenda klabu, ukizingatia mama una majukumu ya familia.
Wamama nao wapo tena wengi. Mimi niliwahi kushuhudia mama mmoja akamwacha mwanae akiwa yani mjamzito, kampeleka hospitali hata hakufika. Wamekaa wanasubiri, yani wanasubiri usafiri, yeye akasema ngoja achepuke kidogo. Kaenda kalewa yule mama mjamzito mpaka amefanya kumsaidia tu watu. Na yeye hakurudi kabisa nyumbani, karudi kesho yake asubuhi.
Na hata kama utamwambia kwamba hii pombe haifai, madhara yake ni haya, ni haya, ni haya, lakini yeye ataendelea kufanyaje? Kuitumia ile pombe, kwa sababu tayari kashajijengea mazingira kwamba yeye ile pombe inamfaa kwake. Na kutolea mfano huo, mimi na ndugu yangu mmoja, hiyo hiyo pombe ilimletea madhara mpaka ini likamsumbua. Baada ya kumsumbua ini akapelekwa KCMC, akatibiwa kule akapona, akaambiwa acha kutumia pombe na sigara acha kutumia. Lakini yule bwana alikuwa ananitoroka mimi, anakwenda anakunywa pombe pasipo kujua.
Matibabu yale kwa sababu ya madhara ya pombe yalikuwa kiasi gani? Hela nyingi au?
Yeye pesa ilitumika nyingi sana.
Naona umaskini huo.
Unaona? Sasa tukampeleka hospitalini, baada ya kutibiwa kapona, akaambiwa usitumie pombe. Yule bwana akawa anatuiba sisi, anakwenda anakunywa pombe. Lakini hatima yake sasa lile tumbo likaanza tena kujaa. Tunamwambia bwana vipi? Anasema hivi na hivi hivi na hivi. Kwenda kumcheki tena lile tatizo limerudi, na daktari akamwambia wewe umetumia tena pombe. Tumemzika.
Hayo ndo madhara yake.
Na familia yake sasa kiuchumi inaumia, inaathirika kiuchumi sasa.
Imeshaathirika kwa sababu yeye mwenyewe kashakufa, na yeye ndio itakiwa angalie ile familia, matokeo yake akatuachie sisi mzigo wa familia sasa.
Mimi nilivyokuwa natumia niliacha, lakini kuacha kwangu nilimrudia Mungu, nikaenda kanisani.
Kwa hiyo imani inahitajika hapa.
Imani ni inahitajika sana katika uwezo wa kuacha pombe, lakini tu kwa akili tu za kibinadamu kuna ugumu fulani, kwa sababu unaweza ukasema niache, lakini bado unakuta unaweza kukuta wenzako wanakunywa pale tena, bado unakuta kuna msukumo fulani wa kutaka kwenda kunywa. Lakini ukirudi katika mpango wa Mungu, ukakaa katika neno, bila shaka unaweza kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuacha pombe.
Nguvu. Tuma, mimi niko tukifunga hii mada ya kwanza, sijui ingeshauriwa usinywe pombe kabisa.
Yeah. Mhm. Kweli. Ingewekwa sheria.
Ingeshauriwa usinywe pombe kabisa, ili hata hiyo, mimi naamini hata hiyo 2000 bwana. Ni unasema sijui bia moja, hata hiyo 2000 wewe ukimpa mwanao itamsaidia.
Nyingi, ni nyingi. Kweli.
Ukimwekea kwenye account itasaidia. Hiyo 2000 mara 100 ni shilingi ngapi hiyo?
Nyingi sana. Mm.
Kwa hiyo inaleta umaskini, kwa sababu sio kama juisi inakupa vitamin, inaongeza uhai chembe chembe, zaidi ya kuongeza kitambi tu.
Mm. Kabisa. Mm.
Sasa sina kitambi kwa sababu hamna pombe hapa.
Eh.
Tuma, unaonaje watu?
Mi nilivyosikia watu wengi wanasema kwamba okay, ukinywa kimoja, walivyokuwa wanasema wananchi, ukinywa moja ni sawa, lakini moja inaendelea mbili, tatu, mpaka unakuja kuwa unaanza kuwa mlevi. Kila kitu kinaanza na moja ili kuzidisha. Kwa hiyo labda ungeweka sheria
Unajua namba zingebaki kwenye sifuri kusingekuwa na moja.
kusiwe na moja moja tu umeharibu.
Lakini ukianza na moja ndo 10 inaenda huko huko. Kwa hiyo fikiria kuhusu hilo. Lakini sisi Minibuzz tunamulika tu mada, Watanzania wanaongea, na hizi ni hisia za wenzenu ambao wanawakilisha nyie mnaotazama sasa hivi TBC1.
Yeah.